Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOTV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema si mwingine ni John Heche ameamua kumjibu Albert Chalamila ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. John Heche amemjibu Albert Chalamila kuhusu uagizaji na uratibu wa mafuta nchini. Nanukuu maneno ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche, nanukuu: Bwana Chalamila, mimi nimehudumu kwenye kamati ya nishati na madini ya Bunge kwa miaka 5. Najua utaratibu wa uagizaji wa mafuta kama ninavyojua kiganja cha mkono wangu. BPS imeundwa nikiwa bungeni na nimeshiriki. Mnatakiwa kunijibu maswali rahisi nyie watetezi wa mafisadi na kateri. Moja, mafuta yanatumika siku ngapi kuanzia kununua mpaka yanafika Dar es Salaam? Mafuta yanatumia siku ngapi kuanzia kununua mpaka kufika Dar es Salaam? Mbili, mgogoro umeanza tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026. Mafuta hutumika siku 50 mpaka 60 kufika bandari yetu ya Dar es Salaam. Hivyo mafuta yaliyonunuliwa baada ya mgogoro kuanza na bei kuanza bado hajaingia nchini. Kwa nini mafuta yaliyonunuliwa na kuingia nchini kwa bei ya chini yauzwe kwa bei ya juu? Tatu, BPS wananunua mafuta kwa wingi na mara zote yanatumika miezi 3 au 4 kama alivyosema katibu mkuu wa wizara. Imekuwaje mafuta ya kwenye reserve yakapanda bei? Namba nne, kuna tozo na kodi kwenye lita moja ya mafuta zaidi ya 18 au asilimia 31, yaani kila shilingi 100 inatozwa Mtanzania kununua mafuta anakatwa shilingi 31, achilia mbali asilimia 4 ya logistic ikiwemo damage ambayo ni uzembe unaosababisha Tanzania kubeba mzigo huu. Namba tano, muhimu sana, tenda iliyotangazwa lini na wapi? Nani na nani walishindana? Nani alishinda na kwa bei ipi? Wewe umesema mama ndiye aliwapa TPDC waagize. Hili ni sawa na Richmond nyingine. Sheria inasemaje? Sisi tunasemaje? Moja, mafuta yaliyopo hayastahili kupanda bei kwa sababu yaliagizwa na kuingia kipindi yaliingia kwa bei ya chini. Namba mbili, mzigo wa kodi na tozo uondoke kwa sababu ni nyingi na kubwa mno kuliko nchi zote Afrika Mashariki. Ndiyo maana hata nchi zisizo na bandari zinauza mafuta bei ya chini kuliko sisi. Namba tatu, kuendelea kukandamiza Watanzania na dhuluma hii ya wazi kuleta balaa kubwa kwenye maisha hasa ya watu wa chini. Maana mafuta yakipanda bei, kila kitu kinapanda bei. Bwana Chalamila na yule kijana ajifunzeni kwanza haya mambo. Amezungumza maneno hayo mazito kwelikweli makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, si mwingine ni John Heche. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika chapisho la John Heche, takribani watu 1,700 hapa wame like, lakini watu 507 wame repost, lakini watu 66 wameandika jumbe zao katika mtandao wa Twitter kwenye chapisho la John Heche. Moja kwa moja naingia katika eneo la maoni hapa. Wa kwanza anaitwa Mzungu Paul anasema wahuni wahuni. Daniel Samson anasema na wa magari wanawaambia wapandishe nauli na wamiliki wa magari wanakubali. Lakini hatimaye anasema kama kiongozi wanao zero brain nusu ya laki, anasema 556 hawa wanabaki ili waje. Lakini Midnight Charles anasema Midnight Chaos anasema tuliambiwa Mshike sana elimu, simwache aende zake. Kuna vitu vinatokea na hujui kwa nini atakueleza kwa umma, kwa sababu unauelewa mdogo. Hayo maswali unaweza yaona ni simple sana, ila kuna watu wana wadhifa na ni magumu sana, hawawezi kueleza. Eti BPS ndiyo kwanza nasikia leo. Walba anasema sawa, tuseme hivi, haya mafuta yaliletwa wakati bei haijapanda. Je, yanayoingizwa sasa hivi wakati bei imepanda na yakifika wakati bei imeshuka yatauzwaje? Ndiyo maana nahisi hawa wauza mafuta wanauza bei hii kulingana na dunia, na yakishuka tayari wamekava hasara yao. Lakini Gama anasema vilaza wakisema wanajibu unaweza kutumia nguvu nyingi sana, lakini kiufupi sana hawa watu wako pale kwa yao malengo na hakuna zaidi. Ndiyo maana wako tayari kuua na kufanya chochote kwa mtu anayeshika pleti lao. Lakini Makuru unasema Chalamila yuko hapa akupotosha umma juu ya kweli wa kuagiza na kuuza mafuta, na makamu mwenyekiti yupo hapa kutupa ukweli. Wa mzi ni wako kujua ukweli au kupingana na au kupigania wizi na dhuluma au kukaa kimya ili uliwe kama sangara. Lakini Gen Z option anasema sio kama wanajaribu ku apply theory of demand and supply, inawabidi wapandishe bei ili kilichopo kikidhi uhitaji, ili wanashindwa tu kuzungumza kwa namna ya kueleweka kwa umma. Lakini Manjiwa Balozi anasema kuishi kwingi sio ndio kuelewa ndoa. Heche anahitaji elimu ya nishati ya mafuta, maana hii sio kama mbege inayouzwa. Lakini Queen Glad anasema hiyo ni nusu kwa nusu. Jambo kubwa ni jinsi tunavyowekeza. Mfano mimi natumia dola 600 kuagiza, nashindwaje kuunda tume ya kuchunguza mgodi uweze kuanguka? Naweza kupanga bajeti ya ujenzi na zikabadilika pia. Kikao tunakaa familia, usikasirike. Lakini mtoto wa Malkia anasema ukitaka kujua Chalamila anatetea tumbo lake, ngoja aenguliwe usikie kama anatetea jambo lolote. Akimya kwa sababu anatetea hata visivyoteteka kulinda maslahi. Lakini comment ya mwisho kutoka kwa Tanzania Kwanza anasema hii ni siasa, ni hesabu tu, maswali namba yanahitaji majibu ya nambari, data haiongei, wananchi wanastahili uwazi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la John Heche. Jina langu ndio KTV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Tuna wakati ujao katika masuala mbalimbali yanayohusu siasa za Tanzania. Nasoma maoni mawili ya mwisho kutoka kwa hapa, anaitwa Ngosha, anasema ukiachana na mafuta, hata ushuru wa kuagiza magari ni zaidi ya asilimia 50. Hili nalo sio la kuendelea kuvumilia. Lakini Sabata anasema huni hao wamepandisha bei, wanajinufaisha. Usikute hata kampuni wanazoziagiza mafuta ni za kwao, wanatumia vita ya Mashariki ya Kati kupandisha bei ya mafuta ili wanufaishe wao na washirika wao mezani, meza ya wazalimu. Hayo ni maoni ambayo yametoka katika chapisho la John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuhusu kuongezeka kwa bei ya mafuta. Ningependa kuona pia Mwanakeo TV kutoa maoni yako katika sehemu ya comment section kutokana na hichi ambacho kinazua mjadala mkubwa katika nchi ya pale Tanzania kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta. Jina langu ndio KTV, tuna kwa tujao katika masuala mbalimbali ya kisiasa. Bye bye.